Karibu mtazamaji wa Fahari Yetu. Leo hii tuko Omar Packaging, kampuni ambayo iko chini ya makampuni ya Bakhresa inayojishughulisha na utengenezaji wa vifungashio mbalimbali. Jina langu ni Rehema Salim, karibu. Omar Packaging maarufu kama OP, kiwanda cha kuzalisha vifungashio vya bidhaa mbalimbali kilichopo jijini Dar es Salaam, kilianza maandalizi mwaka 1998 na kuanza uzalishaji rasmi mnamo mwaka 2000. Kiwanda hiki ni miongoni mwa viwanda vikubwa na vyenye kuhudumia zaidi ya makampuni 1000 yakiwemo makubwa, ya kati na madogo. Mohamed Ali, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa OP, anatuambia kiwanda hiki kilianza uzalishaji kikiwa na mashine tatu tu, lakini kwa sasa kimepiga hatua kubwa sana.
Moja ni blown film extruder, ya mashine ya pili ni printing machine na ya tatu bag making machine. Watu tulianza nao ni 15 na capacity ya kuzalisha kila mwezi ni tani 100. Kwa sasa tuna mashini zaidi ya 15, zaidi ya watu 200, na tunazalisha ni wastani kwa mwezi capacity yetu ni tani 700.
Bidhaa mbalimbali huzalishwa kiwandani hapa. Lengo ni kila mmoja anufaike na kupata kile anachokihitaji.
Tunavyoanza mwaka 2000 ni tumeanza na kifungashio cha mikate peke yake. Kwa utamaduni na ile experience tumeendelea kipolepole, tukaanza kuzalisha bidhaa zingine tofauti tofauti kipolepole. Hizo bidhaa kwa zinahitajika kwenye soko. Bidhaa ya pili nilikuwa nakumbuka tumeanza kuzalisha ni bidhaa za maziwa, ni black and white film na za maji, hivyo hivyo biskuti pamoja na bidhaa za ice cream.
Asilimia kubwa wateja wetu sisi ni wazalishaji wa bidhaa. Kwa hiyo tunazungumzia viwanda mbalimbali ambavyo vyenyewe vinahitaji kuzalisha, vinahitaji kufungasha bidhaa zao ili kuweza kufikisha sokoni. Kwa hiyo wakati mwingi sana tunadili na viwanda tofauti tofauti, na kwa sasa hivi tunazungumzia viwanda zaidi ya 1000 katika sekta tofauti tofauti ambavyo sisi tunavihudumia.
Ubunifu ndio ngao kuu katika uzalishaji wa bidhaa hizi, na hapa meneja ubunifu na uandaaji wa OP anatueleza hatua gani za kuanza ili upate bidhaa bora.
Actually mteja akifika kwetu sisi tunamuadvise sisi. Most of the time tulichokuja kugundua ni kwamba wateja huwa wanaandaa viwanda vyao au plant zao, alafu wakija kuamini kwamba packaging ni last minute, I can get within 1-2 days, lakini wanachokuja kustaajabu wanakuja kukuta kwamba no, kumbe kuna process ya kutengeneza ile structure, designing process ya cylinder, so it takes some time for the first order.
Ili bidhaa iweze kuzalishwa, zipo hatua mbalimbali hupitia, ikiwemo uhakiki wa ubora wa bidhaa hiyo.
Sisi kazi yetu ni kuensure quality issues zote ambazo zinatakiwa katika kazi zinakuwa within the standard. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaanzia. Mara nyingi huwa tunahakikisha hapa ndani tuna supply product ambazo tayari zimeshakidhi viwango, kwa sababu tunaziangalia kuanzia inapoanza mpaka inapoishia.
Kwanza tunaangalia shade. Shade ni nini? Shade ni ile muonekano wa rangi baada ya kuprintiwa. Je, hii rangi ikienda kwenye machine itakuwa vipi? Itaonekanaje? Ina muonekano mzuri, inang'aa, ni bright. Mpaka kufika kwenye machine huku parameter zote kama zipo tayari ndo tunaruhusu, mimi ndo QC ninaruhusu rangi ije kwenye machine. Kama rangi haijakidhi vigezo hivyo, kama shade na other parameters ambao huwa tunaziangalia, haiwezi ikafika.
Kwa mfano mteja akaleta product yake, kuna specification za mteja ambazo yeye amezitoa ambazo zimetajwa kwenye job card ambazo sisi kama quality huwa tunazifuata zile specification zake ambazo amezitaja. Kwa mfano atakuwa ametoa mteja, cha kwanza anakuwa na approve rangi kwamba shade yangu mimi nataka iwe hivi. Cha pili ata approve size ambayo anaitaka. Cha tatu, kwa sababu tuna wateja wa aina mbili, kuna wateja ambao wanapata pouch, kuna wateja ambao wanapata roll. Kwa mteja ambaye anapata pouch, huwa tunaangalia kwamba direction ya material yake ni yapi, na mteja ambaye anataka pouch tutaangalia size ya pouch na ukubwa wa pouch husika na vinginevyo vingi ambavyo vipo kwenye job card ambavyo mteja yeye Kama mteja ambaye amevihitaji.
Changamoto zilizopo ni za kawaida katika kuangalia ubora wa bidhaa hizi, lakini nazo hutatuliwa.
Sometimes ni process za mashine. Mashine inaweza kuwa una run, lakini kuna default inaweza kutokea kwenye mashine, operator ikachelewa kwake kuiona, mashine zinatembea high speed. Kwa hizi ni changamoto ambazo tunaweza tukazipata katika kazi, lakini bahati nzuri tuna system nzuri sana ya kuweza kumonitor process zote, quality zote tunapima kutokea stage moja mpaka stage nyingine. Naweza kusema 90% hayo matatizo huwa yanaishia humo ndani.
Rangi inaweza ikaja haijaturidhisha, tunategemea tupate kilicho bora ili tumprintie mteja na bidhaa iende ikiwa sokoni nzuri. Tunatangaza Omari Packaging, hatutangazi bidhaa nyingine, ni Omari Packaging ndio ambayo tunaitangaza. Kwa hiyo bidhaa ikiwa ni nzuri, imeprintiwa vizuri, kule tutaenda kwamba Omari Packaging wametuletea kifungashio ambacho ni kipo vizuri.
Saa ingine mteja anaweza akaja na complain yake ya kuhusu bidhaa. Bidhaa yake labda haijakaa vizuri kutokana na rangi na nini. Na kawaida sisi sasa hivi tumeanzisha system. Hatuchukui tena ile ya kujaza form kama tunafanya manual. Tuna system yetu ambayo inaitwa ERP. Hiyo system tunachukua maelezo ya wateja tunaweka kwenye system, kwa kila kitengo anarushiwa, kama ni mtu wa QC, kama mtu wa production. Kwa hiyo inamfikia na tunasolve hilo tatizo kwa wakati. Inategemea atakapopata hiyo taarifa muhusika wa kitengo. Tukishapata hizo taarifa tunakaa na afisa masoko. Tunakaa naye, tunahojiana, mteja huyu labda tatizo lake lilikuwa la quality. Quality imetokana na nini? Sasa mtu wa QC ataeleza matatizo yake na mtu wa masoko ataeleza matatizo yake. Tunachukua yale matatizo, tunamwita mteja, tunakaa naye. Kwa hiyo tunampa tatizo kama la kusaidiwa, anasaidiwa pale pale. Kwa hiyo kunakuwa hakuna tatizo lolote kwa mteja.
Unapofika Omari Packaging hukutana na kupokelewa na wataalamu wenye uzoefu kwa kutoa huduma.
Kwa sababu wateja wanapokuja sana sana wengine wanakuja kwa ajili ya kuulizia soko, na inategemea anakuja kuulizia kitu gani. Kwa hiyo tunachukua zile maelezo yake yote anayotaka, kama kuna msingi wote, kama anaweza kumsaidia, naweza kumsaidia. Lakini naweza kuchukua maelekezo yake na mtafuta afisa masoko, ninampa hayo maelekezo.
Ajira mbalimbali zimetolewa bila kuwasahau wakina dada mahiri katika kiwanda hiki.
Kwa upande wa Opel tumeajiri wafanyakazi 200. Kati ya wafanyakazi hao 220 ni wanawake na 180 ni wanaume. Lakini pia kuna vitengo nyeti ambavyo pia wanawake wapo. Kwa mfano tukichukulia idara hii ya afisa rasilimali watu, yupo mwanamke pia.
Soko kubwa lipo ndani ya Tanzania, lakini pia bidhaa za Omari Packaging zimefanikiwa kuvuka mipaka na hata kufikia masoko ya kimataifa ikiwemo Marekani na Mashariki ya Kati.
Mpaka sasa tunahudumia zaidi ya kampuni 1000. Cha pili, tumetengeneza vifungashio vinakidhi au vinaweza kutoka nje ya nchi kama za korosho. Tumeweza kuingia soko la Marekani. Vifungashio vingine tumeweza kuingia soko la Middle East hivyo hivyo.
Kwa sasa tunashukuru Mungu, tukilinganisha na tulipotoka na tulipo sasa, hali ya soko ni nzuri. Kwanza ukiangalia maendeleo mazima ya kiuchumi, uchumi wa nchi unakuwa na viwanda vinaongezeka, na Omari Packaging iko na miaka 20. Miaka 10 ya mwanzo ilitumika kuzalisha bidhaa za SSB za Bakhresa, lakini baada ya miaka 10 marketing department ikaanzishwa na sisi tukapata nafasi kufanya kazi hapa, na tukiangalia sasa hivi kuna mabadiliko makubwa. Watu wao wanafahamu wanataka nini na watu wanajua kwamba umuhimu wa packaging. Sisi tulipita nchi nzima miaka 10 nyuma kutangaza umuhimu wa packaging, lakini sasa hivi wateja wetu wao wanatambua kuliko sisi wakati mwingine. Kwa hiyo tunajivunia sisi kuwa kama tumeanzisha mchakato na mapinduzi mazima ya masuala mazima ya packaging na vifungashio katika nchi yetu.
Wengi hudhani Omari Packaging inazalisha bidhaa za makampuni ya Bakhresa tu, lakini mkurugenzi anafafanua.
Watu wengi sana waliona hivyo, lakini tunajaribu kuelimisha sana sana, kuelimisha kama Omari Packaging haipo kwa sister peke yake. Tunafanya cater for outside also hivyo hivyo.
Wateja wakubwa, wa katikati na hasa wadogo, hivyo hivyo.
Omari Packaging ni kweli ni kampuni ya Bakhresa, lakini nawaambia Watanzania tunafanya kampuni nyingi sana ambazo si za Bakhresa. Hapa leo tumekuja na baadhi tu ya kampuni ambazo sisi tumezifanyia kazi, lakini ukweli ni kwamba tunafanya kampuni nyingi na zipo ambazo hazipendi zifahamike kwamba zinafanya kwetu, na sisi tunaamini kwa sababu hiyo ni policy yao, lakini kuna zile ambazo zinapenda sisi tuseme kwamba tumewafanyia bidhaa zao. Kwa hiyo zipo products nyingi ambazo sisi hapa kama Omari Packaging tunazifanya, na kwa kweli tunajivunia, tumekuwa kama ni kipaumbele, tumekuwa kama ni miongoni mwa makampuni ambayo yanashiriki katika maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu tunasaidia viwanda vingi vifanye kazi, lakini sisi wenyewe kama Omari Packaging ni walipa kodi wazuri, walipa kodi wakubwa. Sasa hivi tupo katika large taxpayers. Kwa hiyo tunafurahi kwamba tunashiriki katika kukuza uchumi wa nchi yetu kama Omari Packaging na SSB kwa ujumla.
Mojawapo ya waliofanikiwa na OP ni Fatma Riami, ambaye yeye ameanza biashara hii tokea mwaka 1992 kwa kuanza na kilimo cha maembe, na mwaka 2007 akajikita katika biashara ya usindikaji.
Haswa tulianza kulima, tukalima maembe toka 1992, lakini ilipofika 2007 ndio tukaanza processing kwa sababu tuliona kuna opportunity na pia kuna ile post harvest losses, maembe mengi yalikuwa yanatuharibikia. Kwa hivyo ndo tukabuni ya kwamba tufanye nini. Kwa hivyo ndo tukaanza processing 2007.
Lakini si yeye pekee, naye Godfrey Nsenka, mjasiriamali ambaye alianza biashara zake mwaka 2001, naye pia ni mojawapo ya wajasiriamali ambaye hakukata tamaa katika utafutaji wake.
Na kuja kuianza rasmi nilirasimisha mwaka 2013. Nilirasimisha biashara yangu katika mfumo wa nchi natambulika kwa maana usajili na vitu mbalimbali. Lakini 2018 ndo nilianza rasmi kwa ajili ya yale masoko ya kiushindani na kwa ajili ya kuweza kujifunza kwanza namna ya kufanya packaging biashara na namna ya kuweza kufanya labeling biashara yangu mwaka 2018. Kwa hiyo nilipokuwa nimeanza mwaka ule 2018 mpaka leo, manake unaweza ukaona ni miaka kama 6, huu ni mwaka wangu wa 6 nilipoingia katika ule ushindani wa biashara kwa maana ya kampeni kuipeleka kwenye mikoa. Mpaka sasa biashara yetu imefika mikoa 16. Mikoa 16 inapatikana. Kwa hiyo ni biashara ambayo kwenye soko la ushindani huu ni mwaka wetu wa 6.
Masoko makubwa ya wajasiriamali hawa ni yapi?
Of course tunauza hizi sauces na bidhaa zingine, lakini karibuni zaidi ya 50%, 60% of our sales ni korosho.
Kitu pia ambacho kilitushawishi sana mimi mwenyewe kama mkurugenzi wa Senka Food Product kuingia kwenye soko la viungo, kwanza ilikuwa ni ule ubora wa viungo. Na kikubwa ambacho pia tumeweza kuweza kuadvance mpaka watu wanaweza kutumia bidhaa za Tanzania ni hivi vifungashio ambavyo tunapata Omari Packaging.
Hata hivyo, makampuni ya Bakhresa nayo huzalisha bidhaa zake za Omari Packaging, na hapa meneja ubunifu anajivunia kutengeneza bidhaa za ndani ya makampuni haya ikiwemo maji ya uhai.
Actually tuna ushirikiano mkubwa sana na sister companies. Katika upande wa wheat flour, those designs zimetoka hapa, tumefanya tukishirikiana na wahusika katika kudevelop those design ya wheat flour, tukienda kwenye soda plant tunapoongelea Azam Cola na zingine, tukiongelea ice cream, Bagamoyo Sugar, pamoja na management zao pamoja na brand manager. So we develop in a successful way.
Changamoto hazikosekani, lakini hapa kubwa ni kuhakikisha hata wajasiriamali wadogo wanafikiwa na huduma hii kwa kutoa elimu na kuwahudumia wajasiriamali hao.
Ni MOQ, minimum order quantity, hasa wa medium na small enterprise wajasiriamali.
Hii packaging sector au packaging industry ni latest technology kwa nchi yetu, lakini kwa jamii ya Watanzania. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kuiweka packaging kama ya mwisho, lakini katika investment ambazo mfanyabiashara atazifanya kadri anavyonunua mashine kwa ajili ya product zake, basi aconsider au afikirie kwamba packaging ni components muhimu sana katika biashara yake, kwa sababu Kwenye packaging sisi tunaamini packaging ni kama vazi la biashara. Packaging ni kama moyo wa biashara. Unaweza ukazalisha bidhaa yako nzuri sana, lakini kama packaging ni mbovu, basi hiyo biashara inaweza ikakwama. Lakini pia hakuna bidhaa yoyote inaweza kwenda sokoni bila packaging. Utazalisha biskuti, utahitaji kuzipeki ndio uende sokoni. Utazalisha mikate, kama hakuna mifuko haiwezi kaenda sokoni. Utazalisha maji, kama hujaweka lebo hauwezi ukauza.
Nao ushindani sokoni haukosekani.
Hatuiogopi competition kwa sababu tuna uwezo wa kufanya wide range of variety ya packaging. Kwa hiyo of course competition ipo, lakini yani kufanya innovation kadri siku zinavyokwenda.
Ushindani upo, lakini sisi miaka ya nyuma mshindani wetu namba moja alikuwa ni makampuni ya nje. Lakini sasa hivi tunashukuru tumepata changamoto ndani ya nchi kwa sababu kulikuwa kuna kampeni ya watu kupenda vitu vya ndani. Kwa hiyo hata wa serikali imetusaidia kwenye hili.
Lakini je, ushirikiano na taasisi nyingine uko vipi?
Sisi kama Omari Packaging tunashiriki katika technical committee mbalimbali. Pale TBS kuna TC. Zamani TBS walikuwa wanataka kutengeneza viwango, walikuwa wanafanya wenyewe, lakini miaka hii ya karibu wanajaribu kuwakusanya wadau mbalimbali katika idara husika. Sasa kwenye packaging, Omari Packaging tumekuwa tukishiriki kama member au wajumbe katika technical committee za packaging. Kuna technical packaging kuna technical committee kwa ajili ya packaging kwa ujumla, lakini kuna technical committee kwa ajili ya food packaging. Kwa sisi tumekuwa tukitoa mchango wetu pale namna gani viwango vitengenezwe au viandaliwe kulingana na packaging iliyopo. Lakini pia tunashirikiana na taasisi zingine ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda. Mfano SIDO. SIDO ni wadau wetu sana kwenye masuala mazima ya packaging.
Mikakati mbalimbali imewekwa ikiwa ni pamoja na kuongeza mashine zenye kutumia teknolojia ya hali ya juu. Lengo ni kuhakikisha bidhaa zinazalishwa kwa ubora wa hali ya juu.
OP kuendelea mbele ni kuleta teknoloji ya nje za kisasa kuleta Tanzania hapo ili kuzalisha vifungashio tofauti tofauti, kuanzia korosho mpaka vifungashio vya nini inaitwa hizi diaper au sanitary pads.
Na nini siri ya mafanikio katika suala zima la ubora na hata ufanyaji kazi?
Naweza nikasema professionalism. Kitu kingine kuwa na mashine nyingi, high technology machine zinatusaidia pia katika ku maintain quality ya product ambazo tunazozizalisha.
Siri ya mafanikio ni kujiamini. Ukishajiamini hauwezi kushindwa.
Kila kitu ambacho tunakifanya, tunafanya katika ubora wa hali ya juu.
Lugha nzuri kwa wateja, alafu tunawakaribisha vizuri, na kitu kingine tunawasikiliza matatizo yao.
Elimu kwa wafanyakazi nayo ni ngao muhimu.
Hapa kwetu hapa pia tunatoa training. Training hizi ni kuhusu mambo ya OSHA ambayo yanadili na afya. Pia tunafanya training za fire extinguisher in case ikija kutokea kuna kipindi moto, ajali tofauti tofauti, kwa hiyo watu wanabidi wawe aware na kinachoendelea.
Wafanyabiashara wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa na hata kutoa ajira kwa watu mbalimbali, wanaendelea kujifunza kupitia Omari Packaging.
Kwa kweli imenisaidia sana. Mimi na employ watu kama 43 na pia family wamo kwenye ni, kwa sababu saa ingine kupata kazi graduates nini inakuwa, kwa hivyo family tuna employ family na wanawake wengi pia. Mimi na employ wanawake wengi kuliko wanaume.
Cha kwanza nimeweza pia kuwa na uwezo wa kuwapeleka wanangu shule. Mimi nilishindwa kusoma kwa shilingi 40,000, lakini leo sisi tunalipa mamilioni ya ada kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia ni kuendesha maisha tu ya kawaida katika familia. Lakini pia nimekuwa na watu ambao wamekuwa wengine ni mawakala katika hii biashara, ambao leo hii kama Senka inafungwa ni watu wengi ambao wataweza kupoteza mapato yao, kwa sababu watu wanapouza hizi bidhaa wale mawakala wanauza ni mamilioni ya pesa. Lakini pia katika kazi ambayo inafanya hii, nina watu 28 ambao wanafanya kazi katika hii kampuni yangu, watu 28.
Kwao pia changamoto hazikosekani, lakini wanakuambia siri kubwa ni kutokata tamaa.
Supply zote mimi nanunua cash, lakini mimi silipi cash. Kwa hivyo inakuwa ile cash flow yangu inakuwa very tight. Ningependa zaidi iwe, maana niwe na hela zaidi ya Kuendeleza zaidi, lakini issue ndio hivyo, I have to buy everything on cash, lakini mimi silipwi cash.
Kwa hiyo muda mwingine wateja watakwambia wanataka kitu fulani. Muda mwingine kile kitu ambacho unawapelekea wanaweza kukwambia kwa sasa hivi hatukitaki, tunataka kile ambacho tulikuwa hatutaki. Kwa hiyo ni lazima tu wewe mwenyewe ujue wateja wanataka nini, lakini pia na wewe mwenyewe ambaye unafanya hiyo biashara ujue unataka nini.
Mikakati mbalimbali wamejiwekea ikiwa ni pamoja na kuongeza wigo katika biashara zao.
Mimi niko kwenye kumalizia kiwanda changu ambao kiko Mkuranga, kwa sababu nimesha outgrow hii sehemu ambayo nipo.
Tumekuwa tunajaribu namna ya kuweza kuieneza biashara yetu na kuweza kuweka vitu mbalimbali katika biashara, lakini kwa sasa ambacho kinafuata tunataka Senka ifike mbali zaidi.
Na hapa wanatueleza siri ya mafanikio.
Tusikate tamaa, kwa sababu changamoto ni nyingi. Kwa hivyo mtu asikate tamaa haraka, uende tu kama I'll do it, nitaifanya kazi yangu, nitaendelea kufanya. Unapigana, it's not easy but we are fighting a lot.
Watu wa masoko niliwasumbua sana wa Omari Packaging, lakini walisaidia kila kitu. Kwa hiyo nawashauri watu wote ambao wanataka kuzipeleka biashara zao katika packaging ambayo ni nzuri, katika muonekano ambao ni mzuri, waende Omari Packaging, watasaidiwa kwa sababu wanafanya vizuri pale Omari Packaging.
Nao watendaji wa OP wakawashukuru wadau wao huku wakiwataka kuendelea kuwaamini kwa kuwapatia bidhaa zenye ubora wa hali ya juu.
Wasiogope. Tulianza toka zamani, tuko na ushirikiano na SIDO ili kuelimisha vifungashio gani na gani unaweza kupata kwa kutokea kwa Omari Packaging.
Kwa hiyo nawakaribisha sana waje Omar Packaging waone vitu sample, we have a lot. Karibuni sana.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu makampuni haya ya Bakhresa yanasifika sana kwa teknolojia ya hali ya juu. Hebu tuangalie leo tuna teknolojia ipi?
Process ya kwanza tuna printing ambayo ni ya flexo printing. Process ya pili ambayo tulikuwa nayo Omari Packaging ni rotogravure printing. Yeah, so hii rotogravure printing ni ya kisasa, ni ya modern ambayo yeye inatumia cylinder na inatumia cylinder kwenye process nzima ya kuchapa.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu leo tuko hapa Omari Packaging. Ni wataalamu wa kutengeneza vifungashio mbalimbali, lakini pia tuangalie ni nani ambaye ni mfano wa kuigwa kupitia hapa hapa Omari Packaging. Fatma Riami, mwanamama jasiri, alianza biashara yake kwa kilimo cha maembe miaka ya 90, amefanikiwa kutoa ajira kwa zaidi ya watu 40 na leo ndio mfano wa kuigwa.
Wakati tunaanza processing tulifanya research kidogo, tukakuta korosho hazipo nyingi kwenye soko letu. Kwa hivyo ndo tukaanza na korosho, na tulipoanza korosho sasa ikawa issue tunazipack namna gani. Kwa hivyo tukatafuta, of course, tukaona packaging za Azam na Bakhresa. Kwa hivyo tukasema lazima atakuwa na kiwanda cha kufanya packaging zake. Kwa hivyo ndo tukaenda kuwatafuta, tukaenda Omar Packaging, tukakutana na management pale, pia tukakutana na artist wao ambaye ni Musa, ambaye anatusaidia sana. Kusema kweli nyingi tunamwambia Musa, we have an idea. Idea hii na hii, then yeye anatubunia packaging nyingi, anatubunia yeye.
Naye Godfrey Nsenka, mjasiriamali ambaye ndoto zake za kusoma ziliishia njiani, amefanikiwa kujikita katika biashara ya kusindika viungo mbalimbali vya chakula. Amefanikiwa kuajiri watu zaidi ya 20, naye pia ndio mfano wa kuigwa kwa leo.
Na niliingia kwenye biashara baada ya kushindwa wazazi wangu kulipa ada ya 40,000. Kwa hiyo nilipata kazi kidogo kumwomba mama yangu niache shule, kwa sababu alikuwa ananiambia niendelee shule lakini ada hawalipi. Kwa hiyo nikawaomba na nikamwambia mama kwamba ninaweza kuendesha maisha yangu nje ya mfumo wa shule. Kwa hiyo nilipata mawazo ya biashara 17 tofauti, na nilipozifanya baadaye ndo nikaja nikapata wazo hili la biashara ya viungo Ni wazo langu la 18. Omari Packaging walivyoamua kutusapoti wajasiriamali imekuwa ni rahisi sana, kwa sababu miaka ya nyuma ili kiungo kiwe kimepakiwa vizuri, kwa mfano unaona lola kama hizi, tulikuwa tunaona makampuni tu ya nje, lakini leo kulingana na kazi kubwa ambayo Omari Packaging wanafanya kwa ajili ya kutusapoti wajasiriamali, kwamba kile kiwango cha kilo ambacho wanataka tutoe haya malola tunakuwa na uwezo wa kutoa, na sasa hivi bidhaa zetu zina muonekano ambao mzuri kwa ajili ya Omari Packaging kuweza kutusapoti wajasiriamali.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa tukiangalia kiwanda cha Omari Packaging, wataalamu wa kutengeneza vifungashio mbalimbali katika ubora wa hali ya juu, waliopo hapa barabara ya kuelekea airport mkabala na Sido. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukran, naendelea kuangalia Fahari Yetu.